Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na klabu ya Simba inaarifiwa kufikia makubaliano ya kuachana na beki wake raia wa Brazil Tairone da Silva, sababu ikiwa ni kutokuridhishwa na kiwango cha nyota huyo. Hatua hiyo inaifanya Simba kubakiwa na Mbrazili mmoja tu ambaye ni kiungo Gerson Fraga Vieira kati ya watatu waliojiunga nayo mwanzoni mwa msimu uliopita, kwani mshambuliaji Wilker da Silva yeye aliondoshwa mapema baada ya kushindwa kuonesha uwezo. Nao wadhamini wa Dar es Salaam Young Africans, kampuni ya GSM imeripotiwa kumpa ofa nono kiungo mchezeshaji fundi kabisa wa Simba Sports Club raia wa Sudan Sharaf Shiboub Eldin kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kiungo huyo hivi sasa ni mchezaji huru anayeruhusiwa kujiunga na klabu nyingine yoyote itakayomhitaji katika msimu ujao kutokana na mkataba wake wa mwaka mmoja kuwa umemalizika ndani ya Simba, huku dalili za kuongezewa mkataba mpya zikionekana kufifia Msimbazi. Nyota huyo alitua Simba mwanzoni mwa msimu uliopita akitokea Al Hilal ya Sudan, ambapo inaelezwa thamani ya saini yake ilikuwa dau la shilingi milioni 100. Naye kiungo mkabaji raia wa Kongo Papy Kabamba Tshishimbi amekubali aishe ndani ya Dar es Salaam Young Africans na kukubali kuongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia timu hiyo ya wananchi. Hiyo inakuja ikiwa ni siku chache tangu uongozi wa timu hiyo utangaze kuachana naye pamoja na wengine ambao mikataba yao ilikuwa imemalizika. Tshishimbi alikuwa katika mvutano mzito na mabosi wake wa Yanga juu ya dau la usajili na mshahara. Azam FC nao wamekataa ofa ya Dar es Salaam Young Africans ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya kumng'oa kiungo Salum Abubakar Sureboy ambaye ameomba klabu hiyo imuuze ili apate changamoto mpya ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Azam FC wanadaiwa kuhitaji kiasi cha shilingi milioni 45 ili kumwachia nyota huyo aelekee mitaa ya Twiga na Jangwani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na tetesi za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.